Kwa majina naitwa Francis, mimi ni mshabiki wa Simba na kiujumla hizi jezi kwa muonekano ambapo nimeziona tu kabla sijaivaa, kikweli uzi nimeuelewa. Uzi una muonekano wa kisasa kabisa kulingana na hadhi yetu ya Simba, kwa sababu nikiitazama klabu kama Simba naona kabisa hatupaswi kuwa klabu kama klabu ipi, tuchukulie mfano Geita Gold ambayo imepanda daraja na kushuka, lakini kwa Simba hii jezi ama uzi nzuri sana, nzuri sana, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitakuwepo siku hiyo ambapo tutakutana hapo Sunderland kwenda kuchukua.
Sawa, watu wanasema kwamba hizi kama ni jezi ambazo za tofauti sana na za misimu michache iliyopita. Wewe unazionaje?
Na misimu kadhaa iliyopita hapo nyuma, hii imekuja na muonekano wa tofauti tofauti na ile ambayo imepita hapo nyuma. Unajua tulizoea kuona jezi zetu zipo plain sana, ila kwa nakshi ambazo zimewekwa sasa hivi tunaona kuna utofauti mkubwa kweli ukijumlisha na huyu na hawa wadhamini kadhaa walioongezeka kutoka Mo Extra hadi kwa Mokola na Mo Sport, tunaona kabisa kuna utofauti mkubwa kabisa hapa.
Na watani wenu wenyewe nao watazindua jezi hivi karibuni, na watu wanasema kwamba Yanga ndio watu wanaongoza kwa kutoa jezi nzuri. Je, mnalionaje?
Ni ngumu kumsemea mpinzani, lakini sikatai kwamba wana jezi nzuri, lakini kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba na pia mpenzi wa Msimbazi, nitabaki kwenye upande wa jezi yangu tu kwamba jezi yangu ni nzuri na kikweli nitakuwa mmoja kama nilivyosema hapo awali kwenda kuiwania hapo Sunderland.
Tuachane na swala hilo.
Naam.
Swala la Kibu Dennis ambaye amefanyiwa usajili, ameongezewa mkataba lakini bado hajawasili katika kambi. Nyinyi mnalionaje kama wana Simba?
Swala la Kibu Dennis hata mimi limenichanganya kwa sababu hapo mwanzoni tulikuwa tunamtem kama mchezaji wetu ambaye tunamsema ni key player, lakini kwa taswira hii aliyoonyesha kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba huenda mawazo yake ama katika kiwango alichonacho sasa hivi tunasema amejikweza kiasi kwamba tunahisi ametudharau sisi wana Simba, kwa sababu alipaswa awepo kambini, lakini mpaka muda huu hajahudhuria, ila kwa sababu ambazo hatuzifahamu tunajikuta tunasema kwamba ametudharau tu.
Nini ambacho unakiona sasa? Na wenyewe tunasema kwamba huenda ameshapata timu nje ya nchi.
Kwa mtazamo huo unawezekana ni sahihi, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa maelezo ya aliyokuwepo juu juu inasemekana hajulikani alipo.
Yes. Usiondoke basi.
Wanadai wamemuona airport, wengine wamemuona sijui kwenye picha akiwa amepiga mayani Marekani huko, lakini kiuhalisia mimi nabaki kwenye kauli yangu kwamba ametudharau wana Simba kwa sababu walishakubali kuingia mkataba na sisi na usajili wake ukawa umeshawekwa wazi, lakini hadi kufikia leo hii hajafika kambini na tunajikuta kusema kwamba ametudharau na kama klabu maamuzi aliyofikia kwamba itamchukulia hatua za kinidhamu, na mimi kama shabiki sina budi kuambatana na klabu yangu kwenye kumchukulia hatua hizo, kwa sababu Kibu Dennis ni mchezaji mzuri na kwa sababu ametudharau inabidi tumchukulie hatua za kinidhamu kama ilivyokuwa kwenye klabu.
Mimi naitwa Kiboti Ambani.
Sawa, umezionaje jezi za watani wako wa jadi?
Jezi za watani nimeziona. Muonekano wa jezi kwa kifupi mimi naweza nikaziona kama vile yani zinafanana zote. Ushaelewa? Kwa mimi hapa naweza kusema kama ni mshabiki wa Yanga, lakini jezi za Simba bado sijazielewa vizuri. Labda paka pale mtu kazivaa mwilini. Maana jezi sometimes unaweza ukaona kwenye mtandao, lakini mtu akishaivaa mwilini unaweza ikakaa vizuri zaidi.
Unawashauri nini watani wenu wa jadi? Wanasema kwamba nyinyi ndio mnaongoza kwa kutoa jezi kali. Katika swala la jezi mnawashauri nini?
Hilo Hilo halina upingaji wala nini. Yaani sisi kwenye jezi tuko vizuri misimu yote. Kuhusu jezi tunatoa ziko vizuri sana. Na sio jezi tu, toka inge engineer hii mpaka wachezaji wako vizuri zaidi. Yaani tuna enjoy tu kwa kifupi. Huu msimu tunautazama vizuri sana kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Kwa kifupi mpaka sasa hivi hatuna mchezaji mmoja ambaye tuliomuuza na hakuna mchezaji yoyote ambaye yule waliondoka ni wale ambao hawapo kwenye orodha yetu sisi nzuri ambayo kucheza kikosi cha kwanza mpaka sabu. Kwa hiyo manake timu imebaki ni ile ile, pale umeongezeka wachezaji wachache wanne tu, umeona bwana. Kwa hiyo naamini kabisa tena ubingwa mwaka huu sio pointi zile za mara kwanza, sasa hivi zitaongezeka zaidi ya hapo.
Na mnatumaini kwamba siku ya utambulisho wa wachezaji wenu, siku ya wananchi itakuwaje au unaionaje?
Hiyo siku itakuwa ni nzuri sana, hata kwa funika bovu. Kwa sababu tunawaacha kwanza ndugu zetu wasafishe uwanja, sisi tunaingia tarehe 4 tunalianzisha. Umeona bwana. Kuhusu kikosi cha Yanga kwa kifupi, sisi wenyewe na Yanga kwanza tunafurahi nacho. Yaani kwa kifupi, yani unaweza ukaingia uwanjani wewe unakunywa na juisi kabisa, unajua muda wote goli linaingia.
Lakini msimu huu mmeonekana kukiandama sana kikosi cha Simba. Mmemchukua Baleke, mmemchukua Chama. Nini ambacho mna ajenda na timu ya Simba?
Yaani sisi ajenda yetu kubwa sana klabu bingwa. Sio Simba sio nani nani. Ila Simba kwa kuwa jeuri dogo janja yetu yule tutamtungua tu kama kawaida. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sisi kitu kikubwa zaidi ni klabu bingwa. Ndio maana kama hivyo tumemchukua Baleke, tumemchukua huyo. Maana huyo Baleke tunaweza tukasema bado hatujatambulishwa kama ni yupo. Ushaelewa vizuri. Lakini kuna Dube, kuna Chama. Umeona bwana, kuna Azizi nani yule ambao ndio waliotambulishwa. Umeona kama wachezaji waliotambulishwa kwa Yanga pale itakuwa vizuri zaidi. Sasa msimu uliopita tu vile, alafu tunamuongeza Chama, unamuongeza na nani na Dube. Wewe kuna nini tena hapo?
Na mnaweza kupata nafasi ya kuondoka na Kibu Dennis? Maanake Kibu Dennis tunasema kwamba amegoma kuingia katika kambi ya klabu ya Simba. Au nyinyi sakata hilo mnalitazamaje?
Kibu Dennis sakata lake yeye na waajili wake. Hatuwezi kujua. Unajua timu zetu za kibongo sometimes ujanja ujanja blaza. Unaweza ukaongea hili alafu kesho mchezaji akaja akaongea lingine. Ushaelewa vizuri kwa sababu kama Sports Simba, Simba Sports Club. Sawa bwana, kuna matukio karibuni kama matatu au mawili ambayo yamejitokeza. Ushaelewa? Kama leo hii tunamzungumza ndugu yetu Aisha Manula kaachwa kwenye njia panda hata ajui aende wapi. Ushaelewa vizuri? Alafu pale pale mara imekuja sio Awesu, mara imekuja sijui huyo wa Costi nani sijui huyo, umeona? Leo ile imekuja la Kibu Dennis. Kwa hiyo sisi wale tunawaachia wenyewe tu viongozi wao, mna watajua wafanye kitu gani, lakini sometimes kuna vitu ambavyo vinafanyika sio vizuri.
Sawa, maliza na tambo zako kuelekea katika msimu ujao kwa kikosi chako cha Yanga siku ya wananchi.
Msimu unaokuja huo Da Young Africa, sisi tunategemea mazuri tu, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa kabisa tunaangalia mtu tumpige dozi kwa kiasi gani. Kama siku tunacheza na timu ile ile tunaweza kuweka kitu fulani, mtu fulani, mtu fulani na timu ikapata matokeo fresh. Ila tarehe 8 ndio tunaitaka kubwa sana zaidi hiyo. Wao tunasema ubaya ubwela, sisi wenyewe undugu umara. Ushaelewa vizuri?
Undugu mara maana yake
Undugu umara maana yake yani hatuna undugu na mtu. Ushaelewa vizuri? Wao ubaya ubwela, sisi undugu umara. Maana hatuna undugu na mtu. Yaani tarehe 8 hiyo ndio atajua kama sisi wazee au vijana au mababu. Tunasubiri vizuri sana tarehe 8. Tuwatungue nyingi nyingi.